Swali langu kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na litakuwa a bit personal kidogo kwake. I wanted to ask her, how has it been for your boys, for your twins? Maana it has been a roller coaster for them na it was a very tender age kwao na nini. I wanted to, yani nitaka kujua kwamba what was the aftermath, kuhamishwa, the distress ya what happened to you na to your relatives pia ambao walibaki Tanzania, hasa kaka yako ambaye he is a practicing advocate. Was there any distress utalofanyiwa, any harassment, and to your family back in Singida na familia pia ya mke wako? What was the aftermath after that day? How have you made it through mpaka leo?
Asante kaka Ibrahim. Nafikiri ni swali zuri. Haya mambo yalikuwa magumu sana kwa familia yangu, kwa wanangu, kwa mke wangu, kwa ndugu zangu, kwa kila mtu anayenihusu, kwa wananchi wangu niliokuwa mbunge wao, kwa marafiki zangu. It was a very difficult period. It has been very difficult for years kwa wote hawa. Na wengine ambao ni wa karibu zaidi, effects bado zipo na zitaendelea kuwepo for some time, I think. Wanangu walikuwa distressed sana. Walikuja kuniambia baadaye kabisa nilivyokuwa nimeshatoka Nairobi, waliniambia siku waliokuja kuniona mara ya kwanza nani Nairobi Hospital, you could tell kwamba ilikuwa ni kama wiki 2 au 3 hivi baada ya kuwa nimeshambuliwa. I was still in a lot of pain. I was in a very bad way. Kwa walivyokuja hawakulia, they were very brave. Hawakulia, they didn't show much in terms of emotion, but I could tell kwamba it was very difficult kwao. Baadaye fikiri baadaye sana, hata mwaka huu amerudia tena kuniambia what they saw that day, na they keep on repeating kwamba I had a deathly look, nilikuwa na muonekano wa kifo. I don't know what deathly look is, lakini those boys said, "Dad, you had a deathly look." You can imagine watoto wa miaka 15 wanasema hivyo, kitu gani hasa kitakuwa kimewapitia katika minds zao. Kwa hiyo it was very difficult. It is still difficult kwao. Mimi ninaweza nika rationalize, I talk about it, I laugh about it, lakini wao no, wao they're serious. Ifika hili swala wanabadilika kabisa. You can tell kwamba effect yake bado wanayo kubwa, na it will probably take years, if not marking their lives with it ili lililonitokea. Ndugu zangu na wao hivyo hivyo walikuwa traumatized sana. Sisi ni familia kubwa sana na ni ukoo mkubwa sana, na ukoo mkubwa na familia kubwa huwa ina mambo mengi vile, lakini hili swala lilituunganisha sana. I think familia yangu na ndugu zangu, kaka yangu na wengine wakwe zangu walikuja en masse from Tarime, waliniletea mbuzi ya kiburi kutoka Tarime. Hii habari ilituunganisha sana sana sana. Jana niliulizwa mahali fulani kama Kuna any one of them aliyewahi kuniambia, "Sasa bwana, baada ya haya yaliyotokea, hebu achana na hii habari, fanya mambo mengine, hii biashara imekuwa ya hatari sana"? No one did. Hakuna katika ndugu zangu wote, hakuna ambaye amejaribu hata kusuggest kwamba this is too much. Kama kuna kitu nafikiri iliwa convince juu ya the righteousness of my position ni hayo mambo yaliyonitokea. Kaka yangu anapenda miaka yote kujiidentify kama mwana CCM. Na ana kadi ya CCM toka akiwa tano, ana kadi kuanzia ya tano, I have seen it, na imelipiwa tozo zote wanazodaiana wana CCM huko. Sasa katikati ya nikiwa hospitalini Nairobi, alialikwa. Mnakumbuka Magufuli alipewa uwenyekiti wa CCM kipindi hicho, na kulikuwa na mkutano mkuu maalum wa CCM Dodoma. Sasa kwa sababu wale wanaojua wanafahamu kwamba kaka yangu ni mwana CCM, nafikiri walimchomekea Bwana Magufuli kwamba wanajua ndugu yake Lissu ni mwana CCM. Kwa hiyo akampelekea kaka yangu mwaliko wa kwenda kwenye mkutano mkuu wa CCM. Ule mwaliko alipelekewa mzee Alute na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Singida. Sasa of course Alute wouldn't have known it. Na akamwambia mwenyekiti wa CCM, kamwambie mwenyekiti kwamba ananialika kwenye kikao cha mkutano mkuu kama nani? Mimi sio mjumbe wa huo mkutano, sina nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama, I'm just an ordinary member. Ananialika kama nani? Na mwambie kwamba nashukuru amenialika, lakini samahani, sitaweza kufika kwenye mkutano kwa sababu sioni nakuja in what capacity. Na vile vile mwambie kwamba kama hajapewa taarifa, mwambie kwamba nina mgonjwa Nairobi, kwa hiyo katika siku hizo za kikao mimi nitakuwa nimeenda kumwangalia mgonjwa wangu Nairobi. Kwa hiyo my brother alikataa kutumiwa. Walichokuwa wanataka kufanya ni kumpeleka Dodoma apigwe akisalimiana na Magufuli, alafu magazeti yaandike kwamba kaka yake Tundu Lissu ajisalimie kwa JPM au neno ya aina hiyo. Mnafahamu jinsi ambavyo watu huwa wanaenda kujitangaza kwa Magufuli enzile. Kwa maana kaka yangu aliwakatalia kabisa. Kuhusu harassment, hapana, nikisema kwamba yeye au ndugu yangu wengine wamekuwa harassed kwa sababu yangu, nitakuwa sisemi ukweli. Sijawahi kupata taarifa kwamba zozote kwa yeyote kwamba kuna mtu amenyanyaswa kwa sababu ya kuwa ndugu yangu, hata kwa wakwe zangu kwa kweli, pamoja na wanangu, sababu wakati nashambuliwa watoto wangu walikuwa bado wanasoma, walikuwa Morogoro, na mke wangu alienda kuwaangalia, alienda kuwachukua baada ya kushambuliwa ili waje waone Nairobi, na amekuwa anakwenda mara kwa mara kuwachukua, kuja kuniona, kuja kutembelea, na baadaye amewachukua tukapeleka Marekani kwenda kusoma, na mara zote pale airport, na angalau hii mke wangu ameisema mara nyingi tu, mara zote pale airport maafisa wa uhamiaji ambao wanamfahamu na Kuna Edward Lissu na Faustino Lissu wangapi wanaopita airport katika Tanzania yetu hii. Kwa hiyo wanafahamu, na mara zote ambazo wamepita airport yao, whether wanakwenda au wanarudi, wale maafisa wahamiaji wamewa treat with utmost respect kwa kweli. Mke wangu amesema mara zote kwamba siku zote, mheshimiwa anaendeleaje? Mpe salamu, mpe pole. I always treated him with her with respect, na watoto vile vile. Hata mimi hawa mapolisi wote ambao wamekuwa wananisumbua hawa, mara zote ambazo nimezisema, I cannot begin to tell you nimetuliza vilio vya mapolisi wangapi waliokuja kunikamata na kunisafirisha, wakati mwingine kutoka Dar es Salaam kutoka Singida kwenda Dar, kutoka Dodoma kwenda Dar, njia nzima wanalalamika mambo wanayolazima kuyafanya dhidi yangu. Kuna mzee mmoja alikuwa ZCO, yani RCO Dodoma, mzee Muhammad Kilonzo, amenipeleka Dar es Salaam mara mbili tatu hivi, mara mbili nafikiri, na mara zote analalamika njia nzima, sasa mheshimiwa, mimi nimepambana, nimekaa jeshini miaka 38 napambana na majambazi, alafu leo nimekaribia kustaafu, nahangaishwa na wewe, yani wewe naacha kazi za maana za polisi na kukamata wewe. Mzee Kilonzo, wala usiwe na wasiwasi, nani, usiumie sana. Mapolisi ambao wamenikamata, they've always treated me with utmost respect. Kuna wapo ambao you can tell ni watu ambao wanafikiria kwamba watapanda vyeo kwa kuninyanyasa. Camillus Wambura huyu DCI. Salum Hamduni mkurugenzi wa TAKUKURU kiasi fulani, Ramadhani Kingai, hawa watu watatu hawa, na of course na Sirro. Hao ni watu ambao ni aina ya mapolisi ambao nchi hii haiwahitaji kwa sababu they are hatchet men, wanatumika kama hatchet men wa kukandamiza watu kwa sababu za kisiasa. Na nasema hao kwa sababu wamedili na mimi, I can tell kwamba they hate me kwa sababu ya msimamo wangu dhidi ya hawa mabosi wanaowapandisha vyeo. Lakini hawa mapolisi wengine wote hawa hawajawahi kuwa na shida na mimi, wanalazimika tu kufanya kazi chafu kwa sababu wanaogopa kufukuzwa kazi. Kwa hiyo sijui kama nimejibu swali lako kaka Ibrahim.
Yeah, thank you so much, Mheshimiwa.
Uliza kama ndugu zangu.